Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo tumekutana kata ya Sombetini, vijana wa umoja wa vijana wa kata ya Sombetini tawi la Simanjiro kuzungumzia ajenda za uchaguzi wa serikali za mtaa. Tumeweza kuzungumza kwa mapana ni namna gani vijana tutashiriki kuhakikisha matawi mawili ya tawi letu la Simanjiro tunayarudisha mikononi mwa CCM. Kwanza kabisa wana Sombetini, hususan vijana, sisi tumejivunia masikitiko kutoka kwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Bananga. Tumejivunia masikitiko. Kwanza ni diwani ambao haishi katani, haishi kata zetu, hajui shida za vijana wetu, ni diwani wa matukio. Sasa tunataka tuwaambie kwamba tunaenda kuleta mageuzi ya uongozi, tunaenda kuleta mabadiliko makubwa ya vijana kiuchumi, kijamii. Pamekuwa na wizi mitaani, diwani amelala. Pamekuwa na mafuriko, nyumba za watu za nani, madiwani na wenye viti wa mtaa wa kupitia chama chao wamelala. Pamekuwa na ufanyaji kazi wa kimatabaka. Panapopatikana diwani tunataka ahudumie wana Sombetini, lakini hapa kwetu sisi tumeona kuna ubaguzi, mtu akionekana ni mwana CCM kuhudumiwa panakuwa kuna urasimu mkubwa. Kwa hiyo wana Sombetini wanajivunia masikitiko, na nisikudanganye, pita Sombetini utajionea viongozi na wasio viongozi wanavyolalamika uongozi wa Ally Bananga. Chama Fododo au Chadema kimepita kinagawa kadi bure, na kimepita katika matawi yetu mawili. Kimegawa kadi 400 kwa vijana wa kata ya Sombetini. Kwa tawi letu tumeona na tumeweka tija. Tumewambia vijana wapokee kadi hizo kwa sababu CCM hatutotoa kadi bure. Na mwenyekiti wangu wa tawi ametoa maelekezo sahihi kwamba CCM bado itaendelea kuchangia kwa kununua na kulipia kadi ya mwaka, na vijana uliowaona leo wameitikia wito huo. CCM hatutotoa kadi bure na vijana wana mwitikio mzuri, lakini tumelichukulia kwa upande positive.
Muone kwamba itawaathiri labda kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wale wanatoa bure na ninyi mnatoa labda kwa pesa.
Ni kweli inaweza ikatuathiri, lakini kibaya cha jitembeza kizuri cha jiuza. Vijana tumewaambia na wameona kazi inayofanyika kwa rais wetu, kwa kupitia rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa kupitia mkuu wetu wa mkoa Mrisho Gambo, kwa kupitia mkuu wetu wa wilaya Fabian Dakaro na wilaya nyingine zote, wanaona kazi viongozi wao wanavyozifanya. Kwa hiyo naamini haitoleta athari, ila tu imetuletea changamoto ya kuona namna gani hamasa ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa inavyofanyika na wenzetu, na sisi tumeona tuifanye kwa namna nyingine. Laiti CCM wangechelewa kidogo kuhusu ile deadline ambayo ilitangazwa na mwenezi wetu taifa, Bananga alikuwa ni wa kwetu, kwa sababu ana uhakika na nafasi yake. Bananga nafasi yake anajua haipo ndani ya Sombetini, haipo tena.
Labda ni kwa sababu gani?
Amekuwa mfano kwa ahadi kubwa ambayo aliwaahidi wana Sombetini katika kikao chake, mkutano wake, wakati anatafuta ridhaa ya kuwa diwani, aliwaambia wanakata wa Sombetini kwamba kitu cha kwanza akishika madaraka ni kufanya unafuu katika ukusanyaji wa taka. Lakini leo wewe mwenyewe ni shahidi na wananchi hapo wamesema taka sasa hivi zimefika mpaka shilingi 5,000 kwa wafanyabiashara, shilingi 2,000 kwa watu wa kawaida. Ukusanyaji senta hazipo, unaweka senta kwenye vyumba vya watu. Lakini nimekuja kugundua na wana Sombetini wanajua ni kwa vile Bananga si mkazi wa Arusha tena, Bananga ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sio mkazi wa kata Sombetini. Kwa hiyo sisi tunahitaji kiongozi anaoziishi shida zetu. Sauti hii tunaipaza leo. Bananga ninavyokuambia mpaka kwenye kikao hichi hapa, hayupo Sombetini, hayupo Arusha, yuko Dar es Salaam. Kwa hatuhitaji madiwani wa namna hiyo, na nadhani hata tume ya uchaguzi ingekuwa inaangalia hili, ingekuwa inaliangalia hili, wale wakazi wapate nafasi ya kuwahudumia watu wao. Bananga sio mkazi tena kwetu. Bananga ni mtu wa Dar es Salaam huko. Hata ukienda pale kwa baba yake sasa hivi, baba yake ana muda mrefu hajamuona, wanawasiliana kwa njia ya simu. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wanaoishi katika kata yetu. Na hili tutalikazia, tutaenda mpaka tume. Tutaenda mpaka tume yetu, na sisi tumeona tuifanye kwa namna nyingine. Laiti CCM wangechelewa kidogo kuhusu ile deadline ambayo ilitangazwa na mwenezi wetu taifa, Bananga alikuwa ni wa kwetu, kwa sababu ana uhakika na nafasi yake. Bananga nafasi yake anajua haipo Ndani ya Sombetini haipo tena.
Labda ni kwa sababu gani?
Amekuwa mfano kwa ahadi kubwa ambayo aliwaahidi wana Sombetini katika kikao chake, mkutano wake, wakati anatafuta ridhaa ya kuwa diwani, aliwaambia wanakata wa Sombetini kwamba kitu cha kwanza akishika madaraka ni kufanya unafuu katika ukusanyaji wa taka. Lakini leo wewe mwenyewe ni shahidi na wananchi hapo wamesema taka sasa hivi zimefika mpaka shilingi 5,000 kwa wafanyabiashara, shilingi 2,000 kwa watu wa kawaida. Ukusanyaji senta hazipo, unawekwa senta kwenye vyumba vya watu out. Lakini nimekuja kugundua na wana Sombetini wanajua ni kwa vile Bananga si mkazi wa Arusha tena, Bananga ni mkazi wa Dar es Salaam, kwa hiyo sio mkazi wa kata Sombetini. Kwa hiyo sisi tunahitaji kiongozi anaoziishi shida zetu. Sauti hii tunaipaza leo. Bananga ninavyokuambia mpaka kwenye kikao hichi hapa, hayupo Sombetini, hayupo Arusha, yuko Dar es Salaam. Kwa hatuhitaji madiwani wa namna hiyo, na nadhani hata tume ya uchaguzi ingekuwa inaangalia hili, ingekuwa inaliangalia hili, wale wakazi wapate nafasi ya kuwahudumia watu wao. Bananga sio mkazi tena kwetu, Bananga ni mtu wa Dar es Salaam huko. Hata ukienda pale kwa baba yake sasa hivi, baba yake ana muda mrefu hajamuona, wanawasiliana kwa njia ya simu. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wanaoishi katika kata yetu, na hili tutalikazia, tutaenda mpaka tume, tutaenda mpaka tume.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.